Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza chocolate mousse ambayo imepangiliwa na mixture ya Dubai chocolate. Okay? Hapo mimi nimeanza kutengeneza pistachio kwa kuziroweka kwenye maji ya moto kiasi dakika 10. Halafu nimeanza kutengeneza hiyo kataif, kuikata ambayo inakuja imeganda, lakini unaweza kuiacha kidogo ikatoka barafu kama nilivyofanya mimi. Kataif ni filo dough ambayo imekatwa vipande kama hivyo, sio tambi ambao wengine wanasema ni tambi. Nakata vipande vidogo vidogo kama hivyo, halafu nimeroast kwenye jiko, na kama utafanya nyingi ni vizuri kama utaroast kwenye oven. Okay, hapo nimeweka siagi kiasi kijiko kimoja kwenye moto wa kiasi tu, yani moto nilikuwa natumia wa katikati na chini. Halafu nimeanza kuroast hizo kataif zangu, na imenichukua kiasi dakika 15 mpaka 18. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinahitaji subra kubwa. Na hii kataif wanatengeneza hiyo Dubai chocolate ambayo ilikwenda viral sana, inatengenezwa na paste. Kwa hivyo nimeona nijaribu kufanya dessert. Okay, na unataka iwe rangi ya brown kama hivi, yani kama tunavyokanga tambi ni sawa sawa na zinavyofanywa hizi kataif. Baada hapo kisha kuwa tayari, nimeweka kwenye sahani kuacha ipoe, na nimekwenda kuangalia pistachio zetu ambazo nimezichuja maji kwanza, alafu nimeweka kwenye kitaulo cha jikoni, au unaweza kutumia karatasi nzuri na kuziweka hapo, alafu nimezifunika na kitaula hicho hicho kwa upande wa pili hapo na kuzifikicha fikicha ili kuzitoa maganda kwa urahisi. Nilipima vikombe viwili lakini sikutumia zote vikombe viwili. Sasa hivi tutatoa maganda yetu na kwa kweli ilichukua muda mrefu kutoa haya maganda kiasi dakika 45. Na nimeanza kusaga hapo kwenye food processor. Nimetumia kiasi tu, kiasi kikombe hivi. Zilobakia nimeziroast na kuziweka kwa kitu chingine. Hiyo ni chocolate nyeupe ambayo nimeiyayusha kwenye microwave. Nimeanza na robo kikombe kuanza kusaga, na nimesaga baadaye nikaona niongeze tena, kwa sababu mimi nimesha kuifanya hii recipe, lakini nilikuwa sijajua kama wameweka chocolate mpaka nilipokula ndo nikajua kama sukari inatokana na chocolate inayotiwa humu ndani. Kwa hivyo nikaongeza robo kikombe na jumla nimetumia robo tatu. Kwa hivyo unaweza kuongeza mpaka upate uzito utakaotaka mwenyewe, na yani utakaoona ni sawa, na pia sukari. Okay? Kwa hivyo nimeendelea kusaga hapo mpaka nilipopata uzito nilipotaka mimi, na ningependa ingekuwa nzito nyepesi zaidi, lakini sikutaka kuweka sukari nyingi. Sasa hivi tambi zetu zimeshapoa, kataif zetu zishapoa. Taanza nimezifikisha kwanza kuzihakikisha kama zimekatika katika, yani ziwe ndogo ndogo. Alafu nimeanza na kijiko kimoja kikubwa nikachanganya vizuri, na unaona hiyo kuna paste nyeupe. Kamera ilikuwa iko kwenye pause, nilikuwa nimeweka tahini. Tahini inatakiwa kiasi vijiko viwili, lakini niliweka kijiko kimoja kwanza na kijiko cha pili niliweka, lakini naona haikuonekana kwenye video. Kwa hivyo nimeendelea hapo nikaongeza kijiko chingine cha pili cha pistachio paste, na hii pistachio paste inauzwa kama unataka, inauzwa, lakini mimi nimenunua, nimehisi wameweka rangi nyingi na wameweka chocolate nyingi, haikuwa na nini, haikuwa na ladha sana ya pistachio. Na rangi pia sikujua mwanzo kama inatiwa, mpaka nilipokuja kununua nikajua kama hii kitu imetiwa rangi, sio manake rangi yake natural. Na hii ni secret ingredient ambayo mimi napenda kuweka nikitumia pistachio, either naweka blossom water au napenda kuweka hiliki. Inategemea natumia kitu gani, lakini kwa hapo sikuweka hiliki. Sasa hivi natengeneza chocolate ganache, na hii ndo chocolate napenda kuitumia mimi. Nimetumia 60% cocoa ambayo ni chungu, na hiyo nyingine ni semi sweet. Unaweza kutumia chocolate yoyote utakayokuwa nayo mwenyewe unayopenda, Na inategemea na utamu au uchungu unavyotaka mousse yako iwe. Sasa hivi hapo nimeweka heavy whipping cream ambayo nimeipasha moto, alafu nimeweka hapo mdalasini na kahawa kidogo na nyunyizia hapo kwenye chocolate yangu. Na utengezaji wa mousse wa ganache ni nimeweka na siagi hapo kijiko kimoja, ni part moja ya heavy whipping cream na part mbili za chocolate. Kwa hivyo nimefanya chocolate kikombe kimoja na nusu kikombe heavy whipping cream, alafu nimeifunika, usijechemsha, ilikuwa imoto inafika kuchemka lakini huichemshi. Alafu nimefunika kama mvyoona, alafu baada ya dakika 5 nimerudia. Sasa hivi ndo nakoroga huku naiyayusha. Alafu utaweka vanilla kama utapenda, na kama kawaida mimi napenda kutumia vanilla kutoka Vanilla Central Dar es Salaam. Nimemtag huko, nitamtag huko Instagram. Baada hapo utaweka ganache ipoe kabisa kabla tujaanza kuweka heavy whipping cream. Na kwa mousse hapo nimetumia 2/3, sijui ndo vipi kwa Kiswahili, lakini nitakuandikieni kwa fluid ounce. Alafu nimeipiga kiasi, sio nzito sana, iwe kiasi kama hivyo tu. Na nimeweka na sukari ya unga kama utapenda, yani icing sugar, inategemea na utamu utakaopenda kwenye hii mousse yako kutokana na chocolate utakayotumia. Baada hapo nimeanza kuweka kidogo kidogo na kuichanganya taratibu kama hivyo. Inaonekana haraka kwa sababu nimefanya video iende mbio mbio isiwe ndefu, lakini sikufanya kwa haraka kwa sababu hutaki kutoa ile hewa. Mousse natakiwa iwe na hewa nyingi, inakuwa fluffy. Kwa hivyo hapo nimemaliza cream yangu, na by the way hii ni eggless mousse, yani mousse iliyokuwa haina mayai, kwa sababu recipe ya mousse ya kihalisia hasa inakuwa inatumiwa na mayai, lakini sisi kwa wakati huu mayai ni ghali sana. Kwa hivyo nikisha kumaliza hapo nimeweka kwenye vigilasi vangu, na recipe hii ni kiasi hicho, lakini sio lazima uweke hii filling, unaweza kufanya chocolate mousse peke yake. Baada ya kuweka kwenye vigilasi hapo nimepiga piga chini kidogo ili ikae sawa sawa kwa mstari, alafu nimeweka hiyo filling ya Dubai chocolate, na nilipomaliza hapo nimeiweka kwenye friji kiasi saa. Alafu nimetengeneza mousse nyingine ambayo ni recipe ile ile, kama mliona nilikuwa na chocolate 4. Kwa hivyo hii mara ya pili nimeweka hapo, nimeweka na hizo pistachio kidogo, na baada hapo nimeweka kwenye friji kiasi saa, alafu tumeserve. Asanteni sana kwa kuwa nami na watakia siku njema. Na nilitumia pistachio cream ambayo nilifanya, nilikuwa nayo ni heavy whipping cream, nilichanganya na ile pistachio paste. Kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box. Nawatakia siku njema.